Mchezo mwingine ambao kwenu ungetengeneza nafasi nzuri ya kuendelea kusogea kwenye zile nafasi tatu ama nne za juu, lakini mmeruhusu kutanguliwa goli, baadaye mkaja mkarejesha. Kwenu ninyi mna utafsiri kama mchezo wa namna gani?
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kucheza mchezo wetu salama na kumaliza salama. Lakini pia niwapongeze Prison, wamekuja wamecheza vizuri katika mchezo wao na kuweza kupata pointi moja. Ni sio kazi nyepesi kwenda ugenini kupata pointi moja, na sisi pia kama niwapongeze timu yetu kwa kucheza vizuri. Pia wamecheza vizuri, wameweza kupambana. Kwa mfano kama hichi second half umeona kabisa wana push, kuna kitu wanatafuta, lakini ukiangalia kipindi cha pili jinsi walivyokuwa wanacheza umeona kabisa yani kama vile watu wana mchoko, kwa sababu tunakumbuka tumetoka Tabora kusafiri kuja Dar es Salaam kucheza tena mechi is not easy. Lakini kikubwa tumemshukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi moja sio mbaya.
Sare ya pili mwalimu, sare ya pili ina ishara gani sasa?
Kwenye mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, draw, Kwa hiyo lazima sisi haya tunapokea. Yaani lazima tuwapokee sisi kama walimu. Lakini kitu kikubwa kwamba sasa hivi tumeshamaliza mchezo wa Prison, tunaangalia mchezo unaokuja mbele yetu.
Wapi unadhani hapakwenda sawa? Takriban robo tatu za mwanzo walikuwa hampo sawa mpaka mnakuja kupata bao la kusawazisha.
Nikisema wapi kujaenda sawa nitakuwa naongopa, lakini kiukweli kwamba mchezo wa mpira kadiri mnavyoingia, labda nimezungumza awali hapo kwamba labda mchoko wa wachezaji kwa sababu wametoka safari, sio kazi nyepesi kwamba waje tena hapa wafight kwamba tupate matokeo. Mmeona hata wenzetu waliocheza nyuma kabla yetu sisi, mmeona jinsi walivyokuwa. Leo mtu anashinda, kesho anapata pointi tatu. Kwa hiyo ndio jinsi ilivyo kwenye mpira.
KMC mmekuwa na mwanzo mzuri kiasi cha kufikia sasa mnashindana pale kwenye nafasi tatu nne za juu. Kwa namna ambavyo mnaitazama timu yenu, tayari ni michezo 6 mpaka 7 ambayo tayari imekwisha kuchezwa. Ninyi dira yenu kama viongozi wa benchi la ufundi mnaonaje?
Sisi kiukweli kwanza tushukuru tumeanza ligi vizuri, lakini kikubwa kwamba sisi dira yetu kubwa sasa hivi kwenye ligi kwamba tumalize angalau hata kwenye top 4. Kwamba hiyo ndio target yetu kubwa kwetu sisi kama KMC.
Shukrani mwalimu.
Asanteni sana.
Waziri Junior Shentembo, kwanza hongera kwa matokeo. Tunaomba utuambie mchezo ulikuwa wa namna gani kwako na wewe mpaka unakuja unasawazisha bao.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kwa matokeo tuliyopata. Haikuwa dhamira yetu, lakini ndio football, kuna matokeo matatu, sio tumepata moja ya matokeo hayo. La ligi ni ngumu, timu zimejiandaa, so tunachokipata tunashukuru, tuna focus katika mechi zinazokuja.
Mwendelezo mzuri, wanasema kama gari imewaka hivi wa kupata matokeo, na wewe binafsi unazidi kuweka mpira nyavuni. Nini cha kuambia wale ambao wanatamani kumuona Waziri Junior akiendeleza hiki ambacho anakianza hivi sasa?
Kwanza ni kufocus, sababu mpira una mambo mengi, so ni kufocus na usitoke katika yale malengo yako. Na kingine ni kwenye mpira mchezaji anacheza kutokana na mwalimu. Mwalimu akimwamini mchezaji basi ana build. Tofauti na hapo hamna kitu chochote.
Waziri, umethibitisha ugumu wa msimu huu, lakini kwako umeonekana walau kuna mabadiliko kutokana na msimu uliopita ama misimu ya nyuma kiasi cha kufikia mpaka umekuwa mchezaji bora wa mwezi. Pengine kwako mwenyewe binafsi ni jitihada gani ambazo unazifanya kuona naisaidia KMC, lakini pia kwangu binafsi nafanya vizuri?
Ni kusikiliza mwalimu anawataka na kufocus katika mazoezi na mwenyewe kujua nini unafanya, kwa sababu mpira ni kujua nini unafanya. So hatuwezi kuishi hapa tu. Kwa hiyo kama unataka malengo yaendelee, lazima ufocus kwenye kitu ambacho unakifanya. Yeah.
Wanasema haijaisha mpaka iishe, bado mechi zinazidi kuendelea. Nini unawaambia wana KMC kuelekea mechi zijazo?
Wajitokeze kwa sababu hii ni marathon. So tunaweza tukawa Leicester ya Uingereza. Kwa hiyo wao wajitokeze tu kwa wingi, waje watusupport.
Inaweza mkawa Leicester ya Uingereza.
Ambao walichukua ubingwa 2015. So lolote linatokea. Yeah.
Bwana nyinyi mtachukua ubingwa wale.
Inshallah.